Tu niseme kama mheshimiwa diwani, kutokana na mawazo mlionipa nyinyi vijana kwamba bwana, jitahidi unapokuwa kwenye madaraka, hebu tuanzishie ligi. Kwa kweli kwa sehemu yangu nimejitahidi muanzishia ligi ambayo ndio hii ambayo tunaimaliza leo. Na kama alivyosema mwenyekiti wa kamati hapa, tukizungumza zawadi tunakuwa kama yani ni kitu fulani kidogo sana kulinganisha na gharama ambazo umezitumia mpaka hapa. Lakini faida iliyopo sio hiyo ya pesa unayoizungumza. Faida sio hiyo ya pesa unayozungumza au ng'ombe tunayemleta hapa ambaye nyinyi mmeshamchinja. Faida iliyopo moja ni kukutana namna hii. Cha pili kufahamiana. Cha nne kujiandaa baadhi ya vitu. Sasa kiufupi naomba niseme tu, mimi niwapongeze vijiji vyote vitano ambayo ni Yakobi, Idunda, Nundu, Igominyi, Limage. Hongereni sana kwa kushiriki haya mashindano. Lakini katika vitu ambavyo nilikuwa na katika ligi nimevifurahi, naomba kwanza nianze na Limage. Limage mpo? Miaka yote mimi kihistoria naambia Limage ndio timu mbovu. Lakini cha ajabu imeonekana Limage ndio timu iliyojiandaa vizuri zaidi kuliko timu nyingine zote. Watu kwa taarifa ambazo nilikuwa nazifuatilia, inaonekana timu zilizokuwa zinaogopwa zaidi ilikuwa Idunda, Nundu, Hayako.
Bado tunaogopwa.
Yaani ndio ambazo zilikuwa zinaogopwa. Lakini matokeo yaliyojitokeza hapa nimekuja kuona Igominyi na Limage ndio timu zinakuja kwa spidi mpaka watu tunaanza kuziogopa tena. Lakini pamoja na hayo nimekuja tena kuona kitu kingine cha ajabu zaidi ambayo tulitegemea Yakobi wale ng'ombe jana wamekosa penalty. Ndio wakashindwa kula goli. Lakini tena tukajua leo Limage lazima ale ng'ombe kwa sababu amekutana na Nundu ambaye Nundu saizi haikujiandaa vizuri kwa jinsi nilivyokuwa naona. Lakini cha ajabu tena wamewasimamisha. Yaani watu wa Nundu sio watu wa lazima. Sasa mimi naomba nichomekee tu hapo, najaribu kuchomekea jinsi nilivyochambua na kuona. Nichomekee tu kwamba pamoja na jinsi mlivyopambana, kama nilivyosema, lengo letu alikuwa kwamba eti nani mshindi na nani. Hapa tunapea tu kama hamasa. Kuna mambo makubwa ambayo naomba tuyazingatie sana watu wa Yakobi, kata ya Yakobi kwa ujumla, vijiji vyote. Jambo la kwanza, naomba muingie sana kwenye malengo ya hii ligi na kukutana namna hii. Lengo kubwa ni kwamba vijana tushiriki shughuli za maendeleo na kujijengea uchumi binafsi. Hiyo ndio dhima kubwa ambayo mimi naizungumza. Vijana tushiriki shughuli za maendeleo, lakini pia tuwe bize kujenga uchumi binafsi. Hebu tuachana mambo ambayo wenzangu wameshaongea, mambo si ya kucheza kamari, mambo ya kuvaa mirege, mambo sijui ya majanki pot. Hebu haya tuachane nayo, tuanze kutafuta vitu vingine vya kufanya. Na sisi tunayefanya hizo biashara kwa sababu ile ni biashara ya majanki pot, hebu piga chini, tafuta biashara nyingine mpya. Kata ya Yakobi ya biashara haitufai. Inatuumiza, inasababisha tuwe wezi. Nje hapo mimi niseme tu, ligi hii ambayo tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunafanya maandalizi. Kihistoria ni kwamba kombe la Kamanda Cup au kombe la mbunge liko kata ya Yakobi mpaka sasa tunalo. Liko kijiji cha Idunda kama sijakosea. Walichukulia Kifanya, mimi nikiwa Kifanya pale na nikiwa meneja wa timu ya Kifanya, lakini tulipigwa wakachukua watu wa Idunda kata ya Yakobi. Sasa lengo tunahitaji Yakobi tutetee kombe la mbunge ambalo lina sio siku nyingi tulipomaliza mashindano tunaanza ligi la mbunge. Tayari hapa tunavyozungumza tumeshakuwa na timu ya kata imeshaonekana kwa macho, wala yani bila kupepesa macho, timu ya kata imeshaonekana. Nimeshaona Nundu pana vijana pale, Igominyi tatu tushapata vijana, Limage, Yakobi, Idunda. Tukiunganisha hapo, makocha mtusaidie, tuna bonge moja la timu. Kusema kikombe kitaondoka ndani ya kata ya Yakobi, kikombe cha mbunge, na kwa taarifa ninazopata inaonekana kuna ng'ombe anakuja tena wa mbunge. Mimi siamini sana, makocha mtakuwa hamjafanya kazi, wachezaji mtakuwa hamjafanya kazi. Naomba tutetee kikombe hicho. Hongereni sana. Baada ya kuongea hayo, kama ni maandalizi ya ligi ya mbunge, naomba tu niseme tu wamoja, tutaunda timu moja ya kata. Hiyo ndio tutaenda nayo mbele kama kata, tuitangaze kata ya Yakobi. Na mwisho nisiwe na muongei sana. Ng'ombe kama nilivyoahidi, mimi ng'ombe nimemkabidhi mwenye thamani ya shilingi 600,000.
Nimeshiriki na kijana wangu hapa anaitwa Bwana Samuel, amenitafutia ng'ombe dume aliyenona wa 600,000. Lakini kwa busara zenu mlikubaliana kupitia kamati ambazo zilikuwa zinashiriki, mkasema tukiweka ng'ombe mzima mzima aliwe mtu na mtu mmoja sio vizuri sana. Badala yake hebu tuweke mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, golikipa bora, timu yenye nidhamu, ili walau ng'ombe tugawane, mwingine atakula mguu, mwingine atakula kichwa, mwingine atakula mkia, ndio tunakwenda hivi. Na mimi kama mdhamini, mimi sio mwandaji wa mashindano, kama mdhamini niliona sio busara kuingia kushiriki haya mashindano kama mimi ndio msimamizi. Tukaunda kamati. Kamati hiyo ndio imeenda na hayo mashindano mpaka mwisho. Na kamati hiyo imetokana na nyinyi wenyewe vijana kutoka mapendekezo yenu, na kuna washauri nyuma yao. Kama kuna changamoto ambazo zimejitokeza, hebu naomba changamoto katika maisha inasababisha sisi tukue, tuzisamee. Wewe tukasema 100%, naomba nichomeke Simba na Yanga yenyewe ikicheza, huwa kuna makelele baada ya game. Simba hoye na Yanga hoye. Makelele huwa yanakuwepo. Kwa hiyo kama kuna machangamoto ambayo yalijitokeza, kuna watu, kuna sehemu waliona kabisa kuna jambo alikwenda vizuri, hebu tusameheane na msamehe mtu wa mbele yako, msamehe kwa kila jambo ili upate kuishi vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa mwenye ng'ombe anastahili kula ng'ombe, matokeo hauwezi kwa panga, yamejipanga yenyewe automatically. Ninaomba nikabidhiwe huyo ng'ombe sasa, niwakabidhi kama walivyoshinda, na mwisho wa siku tuseme mambo yamekaa vizuri. Huyu unayemuona huyu mzima mzima. Sasa tunakwenda kwa jinsi mlivyokubaliana.
Naitwa Francis Mdoe. Ukweli hii mchezo tumeupokea, kwanza tumefurahi Mheshimiwa diwani wetu kwa kuweza kuanzisha kitu kama hiki, kwa sababu vijana muda mwingi utakuja ukuta wanacheza michezo isiyokuwa na maana, lakini kutokana na tendo kama hili tumefurahi sana, lakini tungependa michezo tusiishie hapo. Tungeomba ngazi za juu zingeweza tena kulifikiria, angalau tungeweza kuja kucheza hata timu hizi waangalie hata kwenda nani ngazi ya juu. Lakini cha msingi sana kwenye nini, kwenye ulinzi. Kwa maana ulinzi, kwa maana gani? Kwa maana waamuzi. Waamuzi nao huwa wanaweza kuharibu mchezo.
Vijana tuungane, vijana tuache kubweteka, vijana tufanye kazi, vijana tuonyeshe uwezo wetu katika michezo na vitu kadha wa kadha ikiwemo hata uchumi. Ninashauri kwa viongozi wetu wakubwa wajaribu kututizama sana, hasa vijana tulioko vijijini, kwa sababu 90% ya wakazi wa vijijini ni wachapakazi. Hamna kijana mzururaji. Ukiona mtu anakaa kijijini sio mzururaji, kufanya kazi, maana yake tutakwenda vizuri kiuchumi, na ndio ilivyo ada hata katika kauli mbiu ya chama tawala inatutaka vijana tuwe na viwanda na vitu kama hivyo.
Wapi mmefeli wapinzani wenu wanaoamudu licha ya kuwa hawana pointi hata moja mkononi na wamewakazia kwenye gemu hii?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni matokeo ya mchezo. Hongera kwa Nundu kwa kupata draw, kwa sababu tulishategemea kwamba leo tunaweza kuwafunga. Tukuja na target ya kuhakikisha kwamba tunashinda huu mchezo vizuri, lakini Nundu nao wamekuja wakihakikisha kwamba wanapata hata pointi moja. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya mistake ambazo tulizofanya. Kuna mtu alikuwa ameruka free header tu kwenye goli la pili ambayo imepigwa kona, mtu amemwacha wakati wadhibu kwa hiyo kosa ambalo amefanya. Kwa hiyo kipindi cha pili tuliona hakuna umuhimu wa kuanza kudefend. Moja kwa moja tunaamua kuanza kuhakikisha kwamba tutafuta ushindi, na ndio maana unaona kabisa tumeshambulia kwa nguvu zote, lakini yote kwa yote ni Mwenyezi Mungu amejalia, tunashukuru. Ila siku ya siku tunaomba ndugu ndani diwani anavyoanza kuandaa mashindano basi afanyie changamoto ambazo anaziona, especially kwa marefa. Tunaona kama marefa kidogo kulikuwa kuna mambo hapa na pale, lakini naomba ayafanyie hiyo kazi, na pia kama kwenye zawadi aiongeze, afu na muda mwenyewe wa kuanza mashindano uanze mapema, kama ikiwezekana kuwe kuna home and away.
Kitu cha kwanza, sasa hivi kuna magonjwa mengi, kuna corona, kuna malaria. Kwa hiyo mtu anapofanya mazoezi ndio faida yake kubwa. Achana na haya nina hiyo 200,000 sijui nini. Kitu cha kwanza yeye mwenyewe kuweka fiti mwili wake ili kuepukana na magonjwa yaliyoko.
Tumefika tamati sasa kwenye mashindano haya ya Mafanikio Cup. Michael Halula ambaye ni diwani wa kata ya Yakobi, unamwambia nini mwisho wa mashindano? Tutarajie kipi sasa? Timu ya kata inaandaliwa kwa ajili ya mashindano ya mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika.
Diwani tunampongeza, lakini tu aweke ule Kwa mfano upande wa marefa bado hawajawa na balance. Kwa hiyo hicho hapo kiwekee kipaumbele, halafu pia kama tutakuwa na mashindano mwakani aongeze kahela kidogo, alafu tupambane.